Tutazungumza kwa muhtasari vitu hivi viwili, lakini hasa kwa leo semina yetu tutajikita hasa ni katika masuala mazima ya kozi ya uchumi na ujasiriamali, na humo tutaona masuala ya miradi, uendeshaji wa miradi, tutaona rasilimali ni nini, tutaona kuna aina ngapi kuu za rasilimali, mfano rasilimali watu, rasilimali fedha, tutaona rasilimali vitu, rasilimali muda, lakini pia tutaona katika hizi aina nne za rasilimali ni ipi ambayo rasilimali ni kubwa kuliko ni rasilimali zote. Yote haya tutayaona katika kozi ya uchumi na ujasiriamali pamoja na mambo mengine mengineyo. Inshallah, nafikiri baada ya hilo nitoe fursa sasa ili tuendelee na mambo mengine, baadaye tuendelee rasmi na swala kama hili, lakini nakuombeni tuwe watulivu na tusikilize kwa umakini, na tutasoma baadhi ya vipengele hasa katika swala hili la kitabu hichi ambacho nimekuja nacho kiko pembeni cha masuala ya uchumi na ujasiriamali. Na kwa bahati nzuri alhamdulillah, katika kozi ambazo mimi nimezisoma, na hiyo kozi ya uchumi na ujasiriamali pia alhamdulillah nimeisoma vizuri na nilifanya mitihani kwa uwezo wa Allah tabaraka taala nikafaulu, na kwa bahati nzuri nilikwenda Bagamoyo kwa Mheshimiwa Mufti na nikapata shahada. Kwa hivyo nina ueledi walau kiasi fulani, na mimi kukufikishieni kile ambacho nilichosoma, basi na nyinyi mpokee, ili kama unatengeneza masuala ya uchumi utengeneze katika kitu ambacho kinachukua ni sahihi, ujue mahali unaanzia wapi, unakwenda wapi na mwisho unakuwa wapi. Basi haya ni ya msingi ambayo nimetanguliza kina mama, ndio ambao tutakayozungumza leo katika semina yetu ya masuala ya uchumi na ujasiriamali. Basi inshallah billahi tawfiq. Lengo kubwa tu ni kuweza kufanya semina walau kwa muhtasari, hasa kulingana na nyinyi kina mama. Kimsingi sana ni kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA chini ya Daktari Mheshimiwa Mufti na Samaha Abubakar Zuberi Buna Ali Mbwana kaweka kitengo maalumu cha BAKWATA Online Academy, jambo ambalo tunalizungumza mara kwa mara na katika magrupu mbalimbali. Kwa hivyo nimekuiteni ili tupate semina mbalimbali katika zoezi zima la BAKWATA Online Academy. Ndugu zangu kina mama, swala hili la BAKWATA Online Academy ni faida kubwa, na kwa bahati nzuri Mheshimiwa Mufti pamoja na waandamizi wake swala hili wamelitengea vifungu na kuna kozi takribani 11, lakini kuna kozi ambazo zitakuwa ni mahsusi kwa nyinyi kina mama. Kwa mfano, katika kozi zile za BAKWATA Online Academy kuna kozi ya uchumi na ujasiriamali. Hii ni kozi ambayo kwa nyinyi kina mama inawafaa, kwa sababu akina mama wengi hapa ni wafanyabiashara, wapo wanafanya biashara ya nyanya, wapo wanauza mihogo na biashara mbalimbali. Sasa unakuwa umeingia katika mfumo na system maalum kwamba unafanya kitu ambacho unachokijua. Katika kozi ya uchumi na ujasiriamali kuna namna ya upangaji wa miradi kuanzia mtaji mdogo kuja mpaka mtaji mkubwa. Watu wengi wanajua kwamba katika biashara kunyanyuka kiuchumi ni kwamba lazima uanzie mtaji mkubwa. La, unaweza kuanzia mtaji kidogo kwa kufuata taratibu za taaluma hiyo na kisha ukaendelea. Kwa hiyo semina yetu itajikita katika mazingira kama haya, lakini pia kuna taratibu za kujisajili katika hiyo kozi, na pia kuna kitabu maalum ambacho kipo ni special ambacho tutakitoa, na kila mmoja anayesajiliwa basi atapata kile kitabu, na ni lugha ya Kiswahili na atakuwa anajisomea. Kwa hivyo kimsingi huu ni utangulizi nimeona nikufahamisheni ndugu zangu kina mama katika kozi kama hiyo.